Na kifo chake kikatangazwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambapo tunakumbuka kwamba ni masikitiko makubwa yalitupata, bado tupo katika masikitiko na huzuni kubwa, vilio vya tawala hapa nchini kwetu Tanzania na katika mataifa mengine ya nje, kuhakikisha kwamba tunamkumbuka hayati Benjamin William Mkapa kutokana na yale yote ambayo aliyafanya wakati wa uongozi wake wa serikali ya awamu ya tatu. Na tunaona kuna baadhi ya makundi kwa siku ya leo katika siku ya pili ya kumwaga katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Tumeona makundi mbalimbali, tumeona mawaziri, tumeona makatibu, wakurugenzi pamoja na wananchi wakijitokeza kwa wingi katika uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuweka au kutoa heshima ya mwisho kwa hayati Benjamin William Mkapa. Na picha ambayo unaitazama hivi sasa ni picha ya jeneza la hayati Benjamin William Mkapa, na kwa sasa tunaambiwa kwamba kuna kiongozi mwingine ambaye anawasili katika uwanja wa Uhuru. Naamini kwamba itakuwa ni sehemu ya kutoa heshima pia kwa hayati Benjamin William Mkapa, na sisi kama kuna taarifa zozote utazidi kuzipata kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Naambiwa kwamba anayewasili katika uwanja wa Uhuru ni makamu wa pili wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, ambaye anafika hapo na yeye kwa ajili ya kutoa heshima pia. Na kama kutakuwa kuna namna yote ambayo ya taarifa, basi sisi kama Channel 10 kile kilicho bora tutazidi kukuletea matangazo na taarifa mbalimbali ambazo zinahusu ratiba ya mazishi pamoja na maziko ya hayati Benjamin William Mkapa. Na kama tunavyoona hivi sasa viongozi mbalimbali wanawasili, na mtazamaji nikumbushe tu kwamba huyo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifika akitoa heshima katika mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Hii yote inaonyesha kwa masikitiko makubwa, huzuni ikimtawala Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi sasa ndio anaondoka katika ile sehemu ambayo mwili wa hayati Benjamin William Mkapa ambapo ulihifadhiwa hapo katika uwanja wa Uhuru. Hakika ukitazama pia hata sura zao ni sura za huzuni, kwa sababu tunafahamu mchango mkubwa wa baba yetu huyu mpendwa. Naamini ya kwamba yeye kama waziri mkuu alipata nafasi ya kushirikiana naye katika namna moja au nyingine katika mchango wa nchi yetu ya Tanzania. Na aliyotoka hapo ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambapo amefika naye kutoa heshima kwa mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Lakini pia kuna wananchi wengine pia ambao walifika kwa ajili ya kutoa heshima na bado wanaendelea na ile ratiba ya wananchi kujitokeza kwa ajili ya kutoa heshima ya mwisho kwa hayati Benjamin William Mkapa. Na nikumbuke tu kwamba tukio hili linafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na kama unavyoona tayari waziri mkuu mara tu baada ya kutoa heshima basi anaondoka anaelekea huko ambako huenda pia akazungumza kama itawezekana, akazungumza na waandishi wa habari, kuzungumza mawili matatu kuhusiana na taratibu mbalimbali au kuhusiana na msiba huu wa baba yetu mpendwa hayati Benjamin William Mkapa ambaye aliaga dunia tarehe 24 ya mwezi huu wa 7 mwaka 2020. Na muda mfupi uliopita tumetoka kumsikiliza Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, ambaye ameweza kufafanua na kutueleza kuhusiana na ratiba ya kesho pamoja na ratiba ya kesho kutwa, ambapo tutakuwa tunaelekea kumhifadhi baba yetu mpendwa huyu hayati Benjamin William Mkapa huko kijiji cha Lupaso katika wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo mengi zaidi utayapata kupitia Channel 10 kile kilicho bora. Na kwa kesho ameweza kufafanua na kueleza taratibu mbalimbali ambazo zitakuwa zikichukuliwa katika suala zima la kumwaga kitaifa zaidi, ambapo tunaambiwa kwamba wananchi basi mnakumbushwa kwamba kuwahi mapema katika uwanja wa Uhuru kuanzia majira ya saa 12:30 na kuanzia saa 1 hadi saa 3 basi mwili wa hayati Benjamin William Mkapa utafanywa misa katika kanisa la Immaculata hapa jijini Dar es Salaam. Na mara tu baada ya misa basi mwili utakuwa ukielekea katika uwanja wa Uhuru tayari kwa shughuli ya kumwaga kitaifa, ambapo tunaamini ya kwamba tutashuhudia viongozi mbalimbali, makundi mbalimbali ya wawakilishi katika mashirika ya kimataifa ambayo yatajitokeza kwa ajili ya kumwaga baba yetu hayati Benjamin William Mkapa. Basi na sasa tujiunge na wenzetu walioko katika uwanja wa Uhuru tufahamu waziri mkuu na viongozi wengine watazungumza kitu gani.
Zoezi hilo lilianza jana, limeendelea pia leo na lilianza juzi na jana na leo, lakini kesho ndio siku ambayo tunahitimisha jambo hili na nafasi hii ya kuaga kwa kuaga kitaifa, ambako viongozi mbalimbali nchini, wananchi wa nchi yote Tanzania, lakini pia na marafiki zetu kutoka nchi jirani wataungana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote kuja hapa kuadhimisha, kuona siku hiyo, kuweza kuhutubia taifa kama siku ya mwisho ya kuaga mwili. Na baada ya hapo mwili utasafiri kwenda kijijini Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kupumzisha mpendwa wetu.
Baada ya hapo mwili kwenda kijijini Lupaso wilayani Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya kupumzisha mpendwa wetu. Lakini pia wananchi wilaya Masasi na wilaya za jirani na mikoa jirani, wote ambao na wanatamani kwenda kushiriki kumlaza au kupumzisha mpendwa wetu watapata nafasi ya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Lakini pia tunatambua tuna wananchi wa kijiji cha Lupaso, wilaya Masasi na wilaya za jirani na mikoa jirani, na wote ambao wataguswa na wanatamani kwenda kushiriki kumlaza au kumpumzisha mpendwa wetu watapata nafasi ya kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana.
Na baada ya hapo itifaki itachukua nafasi yake tayari kwa kwenda kumpumzisha mpendwa wetu.
Baada ya hapo itifaki itachukua nafasi yake.
Nimekuwa nikishuhudia Watanzania wengi wakijitokeza kuja mwili wa kiongozi wetu.
Kuaga.
Tumeona idadi Tanzania wamekuja hapa, viongozi mbalimbali wa serikali, wananchi, lakini nimeshuhudia pia hata vijana, wanafunzi ambao wamekuja pia kumwaga mpenzi wetu, kiongozi wetu.
Tumeona idadi kubwa ya Watanzania hapa,
Ni lazima tushukuru Watanzania kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi kiasi hicho na kuweza kupata nafasi ya kila mmoja wetu kwenda kuuaga mwili huo. Kwa zoezi hili la wote kupata nafasi tunahitimisha jioni hii. Kesho ni viongozi wa juu ambao leo hawakupata nafasi, akiwemo Rais mwenyewe wa Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, Rais Mapinduzi Zanzibar. Wataungana pia na viongozi wa dini kwa uwakilishi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Baba Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam pia atakuwepo, na tunaendelea kupata wageni kutoka nchi jirani, nchi rafiki. Kama leo tumempokea Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Burundi akimwakilisha Rais wa Burundi, na wale wote ambao wataingia kesho nao pia wataandamana na Mheshimiwa Rais na mwakilishi wa mabalozi hao ambao leo na juzi hawakupata nafasi, kupata nafasi kesho. Hivyo shughuli ya kesho ni ya viongozi tu ambayo ndio wataihitimisha. Baada ya hapo mwili utaandaliwa tena vizuri na kusafirishwa kwenda uwanja wa ndege na kuanza safari kuelekea Lupaso. Lakini pia tumeona viongozi mbalimbali na Watanzania kupitia nyie wanahabari wetu mkiwapa nafasi ya kueleza hisia zao namna ambavyo kiongozi wetu aliyetutanguliza ameweza kutumikia kwa weledi mkubwa, kwa uaminifu mkubwa na kuonyesha mchango aliotoa kwenye nchi hii na hatimaye kabidhi kwa kiongozi mwingine wa awamu ya nne. Kazi kubwa imezungumzia kurudia yale yote ambayo Watanzania wameyasema na ndio ambayo Watanzania tumenufaika nayo. Tumeshuhudia akitenda kazi yake vizuri, tumenufaika na kazi hiyo na imeweza kutunufaisha na kutufikisha hapa tulipo. Amejiwa amani.
Ameweza pia kujenga msingi wa utoaji huduma kwa Watanzania, ndio kwa sababu Watanzania wengi wameweza kujitokeza. Kwa hiyo tuendelee kumuenzi kiongozi wetu aliyetutangulia, kila mmoja kwa nafasi yake, na kwa kuwa kila mmoja analo la kusema ambalo limefanywa na kiongozi wetu wa nchi, jukumu letu sasa ni kuenzi hayo, tuyatekeleza yote ambayo ametuachia. Pale alipopata nafasi ya kushauri, tunayo nafasi ya kuendelea kutekeleza ushauri wake, na yale yote ambayo tunayaona ni mema tuendelee nayo. Sisi Watanzania kwa kweli tuko kwenye majonzi mazito kufuatia kifo hiki. Kwa hiyo tuendelee kumuombea kiongozi wetu, Mwenyezi Mungu aweze kuilaza peponi. Amina. Baada ya kusema haya, niwahakikishie kwamba ratiba yetu imeandaliwa vizuri na itaendelea kuratibiwa na kamati zote, na nitumie nafasi hii kushukuru kamati ya kitaifa inayoshughulikia mazishi ya viongozi ambayo imeendelea kuratibu eneo hili na kuhakikisha kwamba shughuli zinaenda vizuri na Watanzania wamepata nafasi ya kuweza kushuhudia na kuaga mwili wa marehemu. Lakini pia ni washukuru Watanzania kwa kujitokeza kama nilivyosema awali, pande zote mbili, bara na visiwani. Tumeona hapa jambo zuri ambalo pia tumeweza kushiriki pamoja. Wanahabari, mmefanya kazi yenu mzuri ya kuhakikishia kuwa kila hatua na namna ambavyo inaendelea. Tumeona wasanii wengi pia nao wameweza kutoa nyimbo za maombolezi, wamefanya kazi mzuri, tunawashukuru pia, na tutaendelea kushirikiana mpaka pale ambako tutamlaza kiongozi wetu kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia nimshukuru makamu mwenyekiti wa kamati yetu, ambako yeye ni makamu na mimi ni mwenyekiti wa kamati yetu ya mazishi. Nimeona kazi kubwa ambayo tumefanya kwa pamoja. Tumekuwa na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Aboud na Mheshimiwa Mhagama. Tumeendelea kushirikiana nao vizuri, na kamati ndogo inayoongozwa na katibu mkuu Balozi Injinia ambayo pia imefanya kazi vizuri. Kwa shukrani hizi wafikie wote ambao kila mmoja ameshiriki. Nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi mzuri ya uratibu wa shughuli hizi. Tumeona zoezi linaendelea vizuri, wanapita kwa kila kitu kimeandaliwa vizuri. Hiyo ni kazi ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo nitumie nafasi kuwahamasisha Watanzania na wana Dar es Salaam ambao kesho tutapata nafasi ya kuja hapa. Lakini muhimu sana kesho, kwa sababu ni siku ya tukio la kitaifa, Watanzania wote tuwe hapa. Kama wale walioko mbali watawakilishwa na wa Dar es Salaam, wana Dar es Salaam kupitia ofisi ya mkoa, kama ambavyo mkuu wa mkoa mwenyewe, wakuu wa wilaya wameleta taarifa za kujitokeza kesho, na kama ambavyo pia tumetoa wito kwa watumishi wa umma pia kesho tuje kwa wingi kuanzia mapema saa 12. Ratiba itaanza saa 4 kamili na haitakuwa ndefu, itakuwa masaa mawili mpaka saa 6. Kama tutakuwa kuna vitu nyongeza, itategemea matakwa Mheshimiwa Rais mpaka saa 7 tunaweza tukamaliza zoezi letu na hatimaye mwili uweze kusafiri na kwenda Masasi. Tumetoa wito wa kwamba tutakwenda Masasi na pia na tutakuwa na fursa ya kuzika wale ambao wanaweza kufika Masasi na wanakaribishwa pia. Hatujazuia mtu yoyote ambaye ameamua kwenda yeye aende, naona unaweza kumfikisha, lakini maandalizi yote ya kupeleka. Baada ya kusema haya, tuendelee sasa vyombo vya habari kuwahamasisha Watanzania kesho kujitokeza kwa wingi, hasa wana Dar es Salaam ambao wako hapa kupata fursa ya kuweza kushuhudia, kupokea kauli ya mwisho ya kiongozi wa nchi na baadaye tuanze safari ya kuelekea Masasi. Hayo ndio ambayo nililenga kuyazungumza jioni hii, ambako tunahitimisha shughuli hizi za kuaga mwili ili mwili tupeleke tena hospitali kwa ajili ya kuweka vizuri kwa ajili ya kesho na kusafirisha kwa ajili ya kwenda kwa nchi.
Asante sana kwa kunisikiliza. Sasa tuendelee na majukumu yaliyoko mbele yetu ili tuweze hatua ya leo, tujiandae kwa ajili ya kesho. Asante sana.
Naam, ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, naye amepata nafasi ya kuzungumza na kuelezea kuhusiana na
Tene huyo ni waziri mkuu ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli zote hizi ambazo tunaziona hapa.